Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi nipate nafasi ya kuchangia katika hii bajeti ya Wizara ya Miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba niipongeze sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa sana inayoifanya. Lakini la pili, naomba nikipongeze chama changu kwa ushindi mkubwa wa majimbo mawili kule mkoani Kigoma, ambako mimi kama mbunge na wabunge wenzangu tuliteuliwa kwenda kupambana kuhakikisha kwamba majimbo yale mawili yanarudi kwa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na mambo kama matano hivi ambayo ningeomba sana Mheshimiwa Waziri akirudi ili niweze kupata majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni mwaka wangu wa 4 nimekuwa hapa nikipitisha bajeti ya kujenga uwanja wa ndege, napiga makofi, nawaambia wananchi kule Sumbawanga uwanja unajengwa, na hatimaye mpaka leo uwanja wa ndege wa Sumbawanga haujawahi kujengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona kwenye bajeti mwaka huu tena kwamba tutajenga uwanja wa ndege mjini Sumbawanga. Sasa nataka nikuulize Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, sisi tumekuwa tukipitisha bajeti kila siku na tunarudi kwa wananchi kule kwenda kueleza kwamba tutajenga uwanja wa ndege muda fulani. Leo ni mwaka wa 4 Mheshimiwa, ukienda kwenye Hansard kule utakuta tumepitisha bajeti na uwanja wa ndege haujawahi kujengwa, na mwisho wa siku tumeshalipa fidia, mkandarasi yuko site, tunaingia gharama, lakini uwanja haujengwi. Nikajaribu kuuliza nini tatizo, kwa nini uwanja wa ndege haujengwi? Nilichokijua mimi Mheshimiwa Naibu Spika ni jambo la kushangaza. Viwanja vya ndege vile vinne au vitano pamoja na kiwanja cha Kigoma nafikiri na Tabora na maeneo mengine imekwamishwa kwa sababu ndogo sana. Viwanja vya ndege vinasimamiwa na Mamlaka ya Ndege Tanzania TAA. Lakini viwanja vinajengwa na TANROADS. Shida iliyoko kule, wafadhili wamegoma kutoa fedha kwa sababu vitakiwa viwanja vile visimamiwe na TAA na si TANROADS kujenga barabara ya uwanja wa ndege. Sasa ni jambo dogo mno. Kwa nini tunavutana? Kwa nini tusirudishe mamlaka ya viwanja vya ndege iende kwenye viwanja vya ndege, TANROADS wajenge barabara kama kawaida? Sasa Mheshimiwa Spika, nikuombe sana. Jambo hili limechukua miaka 4. Na mimi niombe waziri akija kutujibu hapa kabla sijapitisha bajeti yake nijue tunakwenda kujenga kweli moja kwa moja mwaka huu au na yenyewe itakuwa ni historia ya kupitisha bajeti kila siku kila siku, na mwisho wa siku wananchi wanatuchoka. Tumekuwa tukiwaambia tutajenga uwanja na hatuwezi kuujenga. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, niliwaomba, mimi ni mjumbe wa kamati ya miundombinu. Tumepata barabara ya Ntendo Muzi, tulipata 0.9 kilomita. Hata kilomita moja haijafika kwenye bajeti hii. Nikamuuliza waziri, hivi kweli kumpata mkandarasi wa kuja kujenga 0.9 au 0.9 kilomita, hata kilomita moja ifike, utampata mkandarasi gani? Lakini naomba nishukuru, baada ya mavutano kidogo serikali imetusikiliza na hatimaye niipongeze sana wizara, imetupa kilomita 25. Lakini bado hoja yangu iko pale pale mheshimiwa. Barabara ya Ntendo Muze ndio barabara kubwa ambayo inaelisha mkoa wa Rukwa pamoja na Mbeya kule na Tanzania kwa ujumla. Kilomita kutoka Ntendo kwenda Muze ni kilomita 35. Lakini ukipeleka kilomita 25 tutakuja kwenye utata ule ule kilomita 10, nani atazimalizia? Niombe wizara na nimuombe waziri wetu wa miundombinu atuongezee, baada ya kutupa kilomita 25 atupe kilomita 35 ili tuweze kumaliza barabara ile. Barabara ile ni kero, Mheshimiwa Rais anaijua, Mheshimiwa Waziri Mkuu anaijua, na mawaziri wote wanaopita pale kutoka Ntendo kwenda Muze, barabara ile haipitiki na watu wengi wanakufa. Lakini chakula chote kinatoka bondeni. Sasa nataka niombe, kwa sababu nimekaa na mbunge mwenzangu anatoka Kwela, lengo kubwa sisi wabunge mtusaidie ili barabara ile iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Hizo kilomita 10 tuwaombe sana wizara iweze kutuongezea ili tuweze kujenga. Mheshimiwa, sambamba na hilo, barabara ya kutoka Matai kwenda Kasesha ina kilomita 51. Ukiwapa kilomita 35 tutabakia na kilomita 20 nyingine kwa sana. Na Sumbawanga ni mbali. Hizi barabara ndogo ndogo hizi fupi fupi zingeweza kujengwa Dar es Salaam ni rahisi zaidi, kwa sababu wakandarasi wapo karibu na maeneo ambayo wanayapata. Lakini ukitoa kilomita 25 kwa Sumbawanga kumpata mkandarasi kutoka maeneo mengine ni shida kubwa mno. Mheshimiwa Waziri, na wenyewe tunakuomba ili uweze kutusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, Nazungumzia bonde la Rukwa, bonde ambalo linakwenda mpaka Chunya, mwisho wa siku linafika mpaka kule Mbeya. Barabara ile ni mbovu, haipitiki, madaraja mabovu. Mimi ni kuombe sana, sisi tunaongea kama mkoa wetu ulikuwa uko nyuma na sasa hivi umeanza kupiga hatua kubwa. Basi tuombeni serikali na tumuombe waziri aende akaangalia ile barabara ili iweze kupitika kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee standard gauge. Wajumbe tulienda kutembelea reli ile inayojengwa ya kisasa. Nataka niseme nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali. Wabunge wote, wajumbe wote waliofika maeneo yale waliridhika kabisa na utendaji mkubwa wa serikali inavyosimamia mradi ule. Kwa kweli ukiwa nje au wananchi ambao labda hawajatembelea maeneo yale, mkienda kutembelea waheshimiwa wabunge ni miujiza. Kwa kweli barabara imejengwa, reli imejengwa vizuri, na sisi tuipongeze serikali iweze kufanya sasa mambo mengine ili tuweze kukamilisha barabara hii ya reli iweze kufika Tabora, Kigoma na kwenda Mwanza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nirudie tena kumwomba waziri MV Liemba, Lake Tanganyika, ziwa kubwa lenye watu wengi, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, leo ni mwaka wa 5 meli haitembei. Watu wanakufa kila siku, watu wanaangamia, lakini kila tukifika bungeni tunaambiwa tuna budget, mwaka huu tunajenga meli, mwaka huu tunatengeneza MV Liemba, mwaka huu tunatengeneza MV Mwongozo. Hakuna meli hata moja iliyotengenezwa. Sasa mimi hoja yangu hapo Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba tunapokuja kupitisha hizi bajeti, na mwaka jana tumepitisha MV Liemba inajengwa, mpaka leo haijaweza kukarabatiwa, tufanye nini sisi wabunge kwenda kuambia kule wananchi watupe majibu, ili tukienda kule tuambie bwana, hii meli tumeiondoa kwenye bajeti mpaka pale ambapo tutakuwa tumepata pesa ili tuweze kujenga meli. Lakini kama hatuna hela tusiweze kutoa ahadi ya ndani kama tutajenga meli wakati pesa hatuna. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, mwaka huu hiyo meli mpya sisi kwanza tuikae pembeni, tutengenezeni meli zetu kwanza, zile ambazo tunazijua zianze kazi, mpya itakuja baadaye. Lakini humu nimeona tuna meli mpya mbili, si tuna meli ya tani 3000, utapakia mzigo wa nani tani 3000 Lake Tanganyika? Kengele ya kwanza Mheshimiwa.
Ya pili mheshimiwa, asante sana.
Naunga mkono hoja.
Asante sana.